Falanuhyiyannahu, tutamfanya aishi hayatan tayyiba, maisha yaliyo mazuri, kwa sababu ya kufanya mema, naye akiwa ni muumini. Tutaendelea mbele. Kwanza tufafanue hapo. Anaweza akatokea mtu kidogo akauliza swali la kifedhuli, mbona kuna watu hakuna sifa hizo za imani na maisha ni mazuri? Wewe umeona wapi? Watu wamejaa tele na mapesa mengi. Ala, unazungumza maisha mazuri au unazungumza pesa? Tutamfanya aishi maisha mazuri. Hakusema tutampa pesa nyingi. Pameeleweka hapo bwana? Kwani hakuna rekodi zilizopo duniani watu wamejipiga bastola walio wengi na ni matajiri? Hakuna rekodi hizo. Wamejipigaje bastola za kichwa nao wana hela? Ni kwamba walikuwa hawaishi maisha mazuri, ndivyo sivyo? Maisha mazuri hayatopimwa kwa kumiliki vitu vingi bwana. Maisha mazuri ni pale mtu atakapompa utulivu wa moyo wake, akamruzuku kukinai. Kuna watu wana mamilioni ya hela lakini hawaja kinai, wako tayari kuua watu wengine kwa kupata zingine za watu. Allah alipotuumba kwa lengo moja la kumtumikia tu, kumwabudu, alituwekea kanuni za maisha akazifundisha ndani ya Qur'an. Kanuni za maisha zimo ndani ya Qur'an. Za maisha vipi? Yaani kanuni hizi zikifuatwa zina matokeo, lakini tunazipuuza baadhi ya nyakati. Alafu mtu anaweza akalalamika, bwana, naona mambo hayaendi vizuri, mambo bwana yamenigomea. Kuna kanuni ulizofundishwa za maisha unazifuata. Kama vile moja jumlisha moja ina matokeo mbili, umefanya hivyo? Labda mpaka mifano ndio inaweka vizuri. Kwa mfano, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, Mungu anasema waambie mimi niko karibu sana. Tena hata ile waambie hakusema, akasema mwenyewe mimi niko karibu sana na wao, naitikia mimi mwito wa kila anayeniita na kuniomba. Simesikia maneno? Sasa sikiliza yanayofuata, nao waniitikie. Kanuni sio kanuni. Mimi naitikia na nyinyi itikieni. Sasa kama wewe unataka Allah akuitikie, wewe humuitikii, maana yake yataka ni vipi sasa? Umeelewa? Ndio ninachokusudia kukizungumza hicho. Kuna kanuni Allah ameziweka za maisha yetu, tukizifuata tas'ad fi dunya wal akhirah. Yaani utaishi maisha ya furaha tu. Usije ukafikiria maisha ya furaha kwamba hutopata kero. Kero zipo duniani kwa sababu ni mitihani. Sawa sawa? Lakini utaweza hata kuziendea zile kero, bado utakuwa said. Yaani unafurahi. Labda na hilo nilipigie mfano. Binadamu anapenda sana kumiliki, ndivyo sivyo? Pesa zangu bwana, zangu, unapenda. Lakini ukifuata kanuni ya Mungu unajikuta umetoa sadaka halafu umefurahi kutoa. Unaona, kutoa, mtu unayependa kumiliki lakini umefurahia kutoa. Alikueleza shida ukamsaidia halafu umefurahi. Kitu chako umekitoa hakipo, lakini umefurahi kwa kuweza kutoa. Kwa hiyo unapozifuata kanuni alizoziweka Allah za maisha, utajikuta mwenye furaha. Utaendea mambo hali ya kuwa nafsi yako imeridhika. Nikupeni mfano mwingine kwenye hilo kabla sijaendea vizuri. Walimu wawili wanaosomesha, mmoja lengo lake alikuwa anataka apate pesa tu, alitafuta kazi nyingine akakosa, kwa kuwa na ualimu anajua, akaamua kuingia darasani apate pesa, lakini alikuwa hana nia ya kusomesha.
Na mwalimu wa pili kule kusomesha imo ndani ya damu. Sawa? Unafikiri ni yupi atakayekuwa na furaha wakati anasomesha? Ni yupi?
Yule ambaye alisomesha kwa ndani ya damu.
Imo ndani ya damu. Hata polisi ni hivyo hivyo. Kuna polisi ilikuwa imo ndani ya damu kufanya kazi ile, na akiifanya ataifanya kwa uadilifu kweli. Kuna na polisi mwingine alitafuta kazi akawa amekosa kosa, akaona zimetoka nafasi za kazi bwana polisi, akajiandikisha naye, anakuwa kibaka huyu. Hana hamu nayo ile kazi, basi kwa kukosa nyingine tu. Huyu mtu akimuona tu anajua mimi nimeshaona balaa. Lakini yule ambaye alikuwa anaipenda ile kazi, yule ni msaada kwa watu. Imekaa vizuri? Kwa hiyo kuna kanuni Allah amezifundisha za maisha ndani ya Qur'an ili tumwabudu vizuri, na hizi ili zifanye kazi vizuri hizi tumwabudu vizuri. Allah kwanza akatuwekea ulimwengu wote huu tuutafakari. Ulimwengu akaujaza mambo yake tele, mambo yote yaliyomo yanathibitisha yeye yupo. Vitu vyote vilivyomo ukivitafakari vinathibitisha kuwa yupo muumba, hakuna vingine. Tuko pamoja? Hebu kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala akauweka ulimwengu. Ulimwengu unatoa taswira ya kuwa Allah yupo. Hebu msikilize anavyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika umbile la mbingu na ardhi alivyoumba Allah, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kule kubadilika kutofautiana usiku na mchana, kila wakati kinabadilika kimoja kinakuja kingine. La ayatin, mna dalili nyingi za wazi zinazothibitisha yuko anayesimamia. Liulil albabi, kwa watu wenye kutaka kutumia akili zao vizuri. Sawa sawa. Dalili ziko wazi kwamba vitu hivi kwa mtindo huu, kwa mpango huu haviendi vyenyewe, yuko anayesimamia. Usiku na mchana. Usiku na mchana panaonyesha mzunguko wa vitu vingi hapa mpaka ikawa hivi. Tena kwa nidhamu kubwa, yuko anayesimamia kwa watu watakaotumia akili. Huyu anayesimamia hakufanya bure, kuna kitu alichokusudia. Anataka adhihirishe yeye ndiye anayestahili kutumikiwa. Kwa watu wenye akili akasema Allah, watu wenye akili ni kina nani wanaotaka kuzitumia akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao watamkumbuka Allah na kumtaja na kumfikiri vizuri wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, mpaka wakifika kulala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wakawa wanafikiri kuumbwa kwa mbingu na ardhi, mpaka wanapata majibu, wanaona rabbana ma khalaqta hadha batila, e Bwana wetu hukuviumba bure bure hivi. Wameshajua yuko aliyeumba na hakuumba bure bure tu vya mchezo mchezo, hapana. Kwa hiyo maumbile aliyoweka Allah kwenye ulimwengu yanathibitisha yuko anayesimamia. Ni kutulia tu ukaangalia kwa kina. Nakumbuka nilimuona dolphin siku moja, wale wakaguzi wa mambo ya maumbile katika bahari wanaochunguza viumbe hai kule, wakawa wamemfuatilia yule dolphin tangu mimba mpaka kuzaa. Dolphin hatagi, anazaa. Alipofikia anataka kuzaa, wamemuingiza kwenye cage fulani. Kwa hiyo wakawa wanamkagua taratibu yake ya kuzaa. Akamzaa yule mtoto mpaka anamaliza kumtoa, amemfungulia kwenye ile keji, na mama yake imefunguka kwa chini, manake wote wameingia kwenye maji yale moja kwa moja nature. Mwanzo maji yalikuwa yameingia kwenye keji na wao kwa juu ya mbao ile ya keji. Yule mtoto anatoka pale kwenye keji vizuri, anazaliwa kama hapo. Amekaribia kumalizika, keji imefunguliwa. Kwa hiyo sio atakuwa kwenye maji moja kwa moja, maji yale ambayo sasa sio keji imewazuia.
Walipoingia wote wawili kwenye maji, mtoto alipojitenga kwa mama yake tu anaogelea kama vile mama yake, na ametoka sasa hivi ndani ya tumbo. Mama yake anafanya hivi na yeye anafanya hivi hivi. Kajifunza saa ngapi? Wakati gani huyo amejifunza? Vitu hivi vinathibitisha yuko msimamizi. Niliangalia kitu kingine pia kwa mazingatio. Kasa. Kasa ni kama huyu kobe, lakini yule wa kwenye maji chumvi yule. Yule akitaka kutaga anatoka nchi kavu, anafukua. Anafukua, anataga, alafu anafukia. Alafu huwa anakuja anakagua kagua mwenye kuangalia pale kwenye mayai yake aliyofikia. Siku yakifikia yale mayai kutotoa, anayetoka kwenye yai lake lile, hakuna anayekimbilia huku nchi kavu kwa kuwa ametaga nchi kavu aende zake huko. Kila anayetoka ananusa huku kwenye maji mbio, anakimbilia kwenye maji mbio, tena sio spidi ya kawaida. Akifika kwenye maji, burudani kabisa. Wewe lakini umetoka huku nchi kavu, si ungeendelea huku? Hapana, mi sio wa huku, mi ni wa huku. Anayetoka kwenye yai tu anakimbilia huku. Akifika kwenye maji, amepumzika. Atakayekagua hayo ataona hivi ni kweli ya mambo yanajiendea yenyewe haya? Hapana, yuko anayesimamia. Alladhi khalaqa fasawa, aliyeumba akatengeneza kimaumbile yake, kinahitaji nini kitu kinakuwa hivi. Kwa hiyo Allah akaweka ulimwengu ambao ni thabiti kabisa, una taratibu hazibadiliki. Hizi taratibu zote zinathibitisha yuko Allah muumba. Ametuwekea hiyo itusaidie ili tufikie kumwabudu vizuri. Akatupa na akili. Hii ni ala ya kutusaidia kuweza kufikiri vizuri sana, ili uweze kuchambua jambo hili na matokeo yake ni haya, hili na matokeo yake ni haya. Akatupa na kitu cha tatu, fitra, umbile letu lenyewe lilivyo, alivyotuumba. Hili umbile letu lilivyo linatuthibitishia hili tunapokosea au tunapopatia. Tumeumbwa tuko hivyo, tunajua makosa, tunajua na kupatia, au hatuamini? Mtoto mdogo kama mlikuwa mnakula mezani, anaweza akaichukua sukari kwa kuwa nyote mpo pale, hana shida, anaweza akachukua akaweka kiganjani akala, wala kwa sababu wote si mnamuona. Lakini sukari ile ikiwekwa kwenye kabati, akiitaka, akienda pale anasikiliza nyayo, mama anakuja, anakauka. Kilichomfanya akauke asiichukue ni nini? Mbona pale mezani hakujificha? Ili umbile linamwambia hicho unachofanya sio sahihi. Hii sukari iliyowekwa kabatini, wewe kazi yako uende ukamimine ule tu, sio shughuli yake. Lakini pale mezani alipoitamani aliongeza, alichukua kidogo hakuna shida wala hawezi kugombezwa. Umbile linampa taarifa ya usahihi wa jambo au kosa. Mungu ametupa umbile hilo na akatwambia kwenye hilo Suratu Shams, wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza hivyo kwa namna hiyo aliyoitengeneza. Fa alhamaha, akaifundisha hii nafsi tayari ndani ya maumbile ilivyo, fujuraha, yale ambayo ni mabaya yake, wa taqwaha, na yale ya kujikinga. Kwa hiyo inajua hiki kibaya, hiki kizuri. Tuko pamoja? Nafsi iko hivyo bwana, hakuna shida kwenye hilo, wala hakuhitaji elimu ya chuo kikuu. Mtu anapofanya jambo ambalo ni sahihi anakuwa mutmainna kabisa. Akifanya kitu sio sahihi ni hivi tu, macho huku macho huku. Kama ni kizuri unaangalia nini huku na huku, lakini kwenye kizuri tena akifanya kitu kizuri anatamani aonekane hasa, lakini kikiwa si kizuri anajificha. Kwa nini? Nafsi inamwambia hilo sio sahihi. Tuko pamoja? Akatuwekea na hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kingine Allah alichotupa cha kutusaidia ili tufikie kuabudu vizuri, akatuwekea matamanio katika nafsi zetu, kule kutamani, napenda, natamani kitu fulani nakitakataka. Haya Allah ameyaweka ni muharrik Kama vile injini inayokusukuma kwenye kufikia jambo fulani. Sawa sawa, tuko pamoja? Hicho nacho akatupa. Akatupa na kingine, hurriyatul ikhtiyar, kuchagua. Unayo ruhusa, ukitaka unafanya, ukitaka unaacha. Hakutusukuma kama wanyama. Wanyama hawana hiyo. Wanyama wanakwenda na silika zao za maumbile, hawawezi kuchagua kwamba nataka lile manyasi. Ataambiwa hapana, wewe umeumbwa ule manyasi, huna kuchagua. Nataka nile nyama. Hapana, sio unataka, ndio umbile lako kula nyama, huwezi kula nyasi, hata tumbo lako halikubali kusaga nyasi. Sawa? Lakini mwanadamu nyasi anaweza kula, nyama anaweza kula, akitaka azipike anaweza, akitaka kuzila mbichi anaweza. Alipokuwa muzdawiji namna hii huyu, yani huku yuko huku complicated kweli kweli huyu, Allah yeye akampa uwezo wa kuchagua, akitaka anaacha, akitaka anafanya. Leo navaa jezi nyekundu kwa sababu nimeamua kuwa Simba, kesho kutwa navaa manjano, nimeacha Simba nimeingia Yanga. Si ndio hivyo? Si ndio watu wanavyofanya? Ana uhuru, wala asisingizie nimeandikiwa na Allah mimi kuwa Simba tu. Mwongo. Uongo. Manake watu wanasema Mungu hajanijalia kuswali. Akinijalia nitaswali tu. Hajakujalia. Lakini kukufanya umeamua kuwa Simba ukawa, alafu ukiamua kuacha unaacha, hii inawezekana, ila kuswali mpaka ujaliwe. Uongo. Kwa hiyo Allah akatupa na uwezo huu wa kuchagua. Ili nini? Huu uwezo wa kuchagua uweze kutupa tathmini ya kazi zetu, kwa sababu kama na sisi tungesukumwa kama wanyama, maana ya thawabu na iqabu isingekuwepo, kwamba unalipwa thawabu kwa kufanya kitu fulani na unaadhibiwa kwa kuacha. Nimeumbwa niko hivyo, sasa naadhibiwa vipi? Lakini nina uhuru wa kuchagua. Ndio sasa ukipewa amri fanya usifanye, hapo unaweza kufanya na unaweza kuacha. Ndivyo sivyo? Allah baada ya hapo, katika yote haya alituwekea na wakati ambao huu ni tabiri nzuri sana akitaka kumzungumza mwanadamu. Tumesema kuna vitu kwa mwanadamu viko hivi. Kwa mfano, ana matamanio, si ndio hivyo? Matamanio anayo, yanamsukuma. Na akili si tumeizungumza tunayo. Matamanio ni msukumo, kama vile injini yako ya kusukuma. Akili ilivyokaa ndio usukani wako sasa kwenye ule msukumo. Sawa? Umesukumwa, ndio una msukumo wa kukusukuma. Matamanio yako yanataka kitu fulani. Usukani ni akili yako, kwa sababu inaweza kuchambua mambo, si ndio? Sasa kuna amri za Allah, ndio manhaji yenyewe, fanya usifanye, si ndio? Hii ndio barabara unaotakiwa kupita. Upite kwenye barabara hii, msukumo wa matamanio upo, akili yako kuweza kukuongoza uende au usiende ipo. Kuna na njia unaotakiwa kupita, ni hii aliyokuwekea Allah, fanya usifanye. Tuko pamoja? Ewa. Sasa vitu vyote hivi, taabiri ikaja kwenye sura fupi, wal asr. We mwanadamu wewe, na apa kwa wakati wote utakokuwa unaishi wewe, na pia wakati mzuri wa al-asri, nikiwa natoa taabiri ya wakati sawa sawa, innal insana lafi khusr, mwanadamu ndani ya wakati atakuwa na hasara tu, kwa sababu anaweza kujiendesha, ana uhuru wa kuchagua, si ndio? Sasa atakapotumia huu uhuru wake wa kuchagua huu, yumo ndani ya hasara, ila atapona hasara illa alladhina amanu, walioamini. Huku kuamini ni yeye mwenyewe utashi au amesukumwa? Tuko pamoja? Allah amebaini kitu, wewe akili yako ipo vizuri ukaamini. Ni msukumo kama wa mnyama au ni utashi? Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu katika huu wakati yumo ndani ya hasara, kwa sababu nimempa uwezo wa kuchagua afanye anachotaka, lakini nimemwamrisha fanya hiki, acha hiki, si ndio?
Atakuwa kwenye hasara illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wameiona njia ya Allah aliyoitaka wakaamini, waamilu as-salihati, na wakafanya yale mema anayoyataka Allah, wameanza kupona ile hasara. Sawa. Watawasau bilhaqi, wakaamrishana kutekeleza haki, wamepona hao hasara. Watawasau bisabri, wakaamrishana wakahusiana kusubiri, hawa wamepona. Allah ametupa vitu hivi vya kumtambua yeye, ulimwengu, akili, maumbile yetu, halafu akaturuzuku hurriyatul ikhtiyari, kuweza kuchagua. Sasa katika maumbile yetu akatupa matamanio na hii akili, akatupa na njia ya kufanya, pitia hapa usipite hapa. Haya matamanio tuliyowekwa nayo ni kitu kimoja muhimu kweli katika maumbile yetu. Kuondolewa kwa matamanio, mtu anaweza kuona bora tungeondolewa matamanio bwana, matamanio bwana anasumbua sana. Hapana, matamanio ni kitu muhimu sana. Matamanio yakitumika katika kumtumikia Allah yanafanya kazi kubwa sana. Ni sharti mwenyewe uyageuze matamanio yangu yawe ni kupanda daraja kwa Allah, na hiyo inahitaji jihadi. Lakini nafuata matamanio yangu, ukiyafuata matamanio, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi huwa ina tabia ya kuamrisha mabaya. Lakini ukituma nafsi ukaminyana nayo, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wenye kufanya juhudi kwetu tutawaongoza njia zetu. Kwa hiyo manake kufanya juhudi ni kama vile unamwambia Allah, ya Rabbi, nafanya juhudi hii nishike mkono. Allah atakushika mkono. Lakini Allah amenyoosha mkono, mbona hutaki kuja? Ah, niachie kidogo bwana, nitakuja, lakini sijamaliza hii riba kwanza, mpaka nimalize riba ndio nije. Una uhakika ukimaliza utaweza kuja? Umeelewa? Hakika hiyo ipo. Haya, sasa tuzungumze zile kanuni za maisha alizoziweka Allah katika Qur'ani, kwamba ikifanyika hivi inaleta matokeo haya. Kwa mfano, Allah kwenye Surat Al-Ahzab na Surat Fatir anatuambia hivi kwenye hizi kanuni, walan tajida lisunnati llahi tabdila, wala hutokuta kwenye kanuni alizoziweka Allah, taratibu alizoziweka, maumbile, hutokuta mabadiliko, yatabaki hivyo. Na ya pili, walan tajida lisunnati llahi tahwila, wala hutokuta kwenye kanuni hizi alizoziweka Allah, haya maumbile aliyoweka utaratibu wake, hutokuta mtu wa kuweza kupindua akafanya kitu kingine, zitabaki hivyo hivyo. Sawa sawa. Ukizifuata zitatoa matunda haya, ukifuata hizi zitatoa matunda haya. Sawa. Mfano ndugu zangu, ili yakae sawa haya tunayoendea, ingekuwa wewe unafanya kazi na wenzako, kiongozi wenu ni kiongozi hataki kwenda na kanuni, yeye mizaji tu, yani yanayomtokea siku hiyo ndio hayo hayo. Anaweza akakasirika hata hamjui kilichomkasirisha, na akaweza siku moja akafurahi kitu hata sio cha maana sana, akafurahi. Siku akifurahi basi akakufanyia mazuri, siku akikasirika, hata kama wewe ulifanya mazuri, yeye kwake ni mabaya, unapata hasara. Unategemea kupanda cheo kwa kiongozi huyo? Hamna. Upandi cheo kwa sababu kanuni za kupandia cheo kwake hakuna. Yeye kanuni yake ni kufurahi tu. Akifurahi amekufanyia kitu kizuri. Amekasirika, hata kama ulifanya zuri kakasirika, wewe unakula hasara tu siku hiyo. Ngumu hiyo, ndivyo sivyo? Lakini wa pili pamoja na wenzake wanafanya kazi kwa mtu ambaye yeye ameweka kanuni, anataka kuona mahudhurio yako kazini yakoje, manake anapimika, yapimika.
Utekelezaji wako wa kazi ukoje? Unapimika nao haupimiki? Alaka yako, mahusiano na wateja wetu yakoje? Hivyo navyo vinapimika, havipimiki? Vinapimika. Ukaonekana kuhudhuria kazini uko vizuri, ukatiliwa tiki, unahudhuria sana, lakini utendaji mbovu. Umejishusha, hujajishusha? Mahusiano na watu mazuri, lakini kwa mahusiano yako na kazi pale sio mazuri, maana kuna kitu kimekushusha, si ndio? Mwingine mahudhurio ni mabaya, kila siku ana matatizo, lakini akija ni mfanyakazi kweli huyu. Kuna kitu chake kinampandisha, lakini kuna kitu kinamshusha, ndivyo sivyo? Mwingine anahudhuria vizuri, utendaji mzuri, lakini ana mahusiano mabaya kweli na wateja wetu, anakimbiza wakimbizi. Kwa hiyo naye tabu kupandishwa daraja, kuna vitu vinamshusha, lakini kuna mmoja mahudhurio mazuri, utendaji mzuri, mahusiano mazuri, atapanda apande. Ni kanuni imefuatwa ya kumpandisha. Sawa sawa, kanuni zikifuatwa zinatoa matokeo. Sasa twende kwenye kanuni. Allah katika Suratu Nisa aya 123 alisema maneno haya, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, sio mambo kwamba yatakwenda kwa matamanio yenu tu au matamanio yale Mayahudi na Manaswara wanavyotaka. Yaani kwa mfano, mambo hayatokwenda kwa matamanio yenu tu nyinyi Waislamu, kwamba mnasema mtume wetu bwana ni mtume wa mwisho, kwa hiyo kila kitu kitakuwa kizuri tu, tutachukuliwa sisi vizuri tu, na kitabu chetu cha mwisho kinahukumu mambo ya kwenu na ya kwetu, na wale mitume wetu walitangulia bwana, kwa hiyo sisi tumewatangulia, kwa hiyo vitu vyetu vitakuwa bora mbele ya Mungu. Sio matamanio yenu wala matamanio ya ahlul kitab. Sasa ya'mal su'an yujza bihi, atakayefanya ubaya atalipwa kwa ubaya wake. Ni kanuni, sio kanuni? Atakayefanya ubaya atalipwa, wa huko wa huko, manake na atakayefanya uzuri si atalipwa. Sasa tuangalie, mtu unasema pale niliposema Allah anakwambia nimekunyoshea mkono, mbona huji? Wewe nafsi yako unasema ah, ya Rabbi nitakuja, kuna riba kidogo hapa sijamalizana nayo, mimi nikimaliza tu narudi, naacha kila kitu, naacha kabisa. Wako watu wanasema hivyo, bwana si nitatubu bwana, riba. Lakini hiyo Mungu anasema fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli, mjue mmetangaza vita kwa Allah na mtume wake. Si nitatubu? Ah, umejuaje wewe kama utatubu? Sikiliza kanuni anayozungumza Allah. Anasema Allah katika surati An-Nisa aya 115, waman yushaqiqir rasula, mwenye kwenda kinyume na mtume, anampiga pande mtume, anamwacha huko, yeye anakwenda huko. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo umekwisha kaa wazi kwake, sio amekwenda kwa bahati mbaya, anamwacha mtume wazi wazi, mwongozo ameshaufahamu. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Amempinga mtume baada ya mwongozo kuujua, sawa sawa, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Sikiliza matokeo ya kanuni hii. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tunamwachia elekee huko huko alikokwenda yeye alikoelekea. Kwa lugha nyingine, tunamgeuzia huko huko, hawezi kurudi tena huko, kwa sababu kuna kanuni aliyoifuata. Umejua alafu unaacha kijeuri jeuri, unasema nitatubu. Sikiliza kwenye sura nyingine Al-Anfal, anasema hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah na mtume wake, idha daakum, anapokuiteni, lima yuhyikum, anakuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai wa kweli, muitikieni.
Ya Rabbi, tusipokuitikia, wa'lamu, na mjue kanuni, muitikieni na mjue msipomuitikia. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah anaweza kuingia kati ya mtu na moyo wake. Ikawa sasa baada ya kuwa kumuitikia ameingia katikati ya wewe na moyo, husikii tena kheri, umeshageuziwa huko huko. Tuko vizuri? Kwa hiyo kusema sintatubu, nitatubu, unampinga sasa hivi. Allah akiingia kati ya moyo wako wewe vipi? Unaona kanuni eh? Zipo zina matokeo. Twende nyingine. Anasema hivi Allah, Suratun Nisa hiyo hiyo aya 116, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hatosamehe kushirikishwa. Aya kidogo ikaleta shida. Mtu akishirikisha hata akitubu asamehe? Sio hivyo. Hatosamehe kushirikishwa kama mtu atakufa bado mshirikina. Maneno haya nimeyatoa wapi? Nimeyatoa kwenye aya nyingine inayosema hivi, inayosema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Inaanzaje hiyo aya?
Qul ya ibadi alladhina asrafu.
Qul, sema Mtume umwambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, nyinyi ambao waja wangu ambao mmefanya makosa mengi, israfu juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi zote. Manake akiomba msamaha kabla hujafa anasamehe hata ushirikina. Akiomba msamaha hata ushirikina, mtu hajafa Allah anasamehe. Lakini mtu amekaa amenyoshewa mkono anasema nitakuja huko Mungu niachie kidogo, aya akabaki hivyo mpaka akafa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hatosamehe kushirikishwa namna hiyo mpaka mtu amekufa na ushirikina. Hatomsamehe akhera, hatosamehe kama mtu amekufa bado ni mshirikina. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atasamehe mengineyo yasiyokuwa ushirikina. Kama mtu alikufa si mshirikina, lakini ana makosa mengine, hata kama hakuwahi kuomba msamaha anaweza kusamehe. Siku moja kadiani mmoja ananiambia, nyinyi masuni bwana, nyinyi mna itikadi potofu sana. Kaambia ipi tena? Nyinyi mnasema Mungu hatosamehe kushirikishwa. Upotofu uko wapi sasa? Unataka kuniambia yule Firauni kama ameishi miaka 50 amemwasi Mungu, Mungu ndio amwadhibu miaka yote milele kwa dhambi za miaka 50? Mungu gani huyo asiyekuwa mwadilifu namna hiyo? Nikamwambia kwa maelezo yako basi unataka kuniambia hata Ibilisi Mungu atamsamehe kwa sababu yeye amefanya dhambi siku hii moja tu, kumwambia Mungu mimi sisujudu. Kwa hiyo unasemaje kuhusu Ibilisi? Akapiga kimya. Halafu lakini akaleta jingine lenye utata. Akasema kwanza moto wenyewe una mwisho, pepo ndio ya milele. Nikamwambia hata huo moto ukisema una mwisho, itabidi utuambie moto utakapozimwa Ibilisi atakwenda peponi? Halijibiki hilo. Hilo hakuna mtu anaweza kulijibu. Hata tukitofautiana dini hawawezi kusema Ibilisi anakwenda peponi. Sasa hapa ilivyo ni hivi, mwanadamu amepewa khiari. Sasa Ile ikhtiyari yake ya kuchagua na uwezo anao, ameambiwa usife mshirikina, ukifa mshirikina sitokusamehe. Sasa anapoamua kufa mshirikina, si amechagua? Sasa umeshachagua, mbona unamwambia Mungu sio mwadilifu? Na wewe ndiko ulikochagua. Mtu amechagua mwenyewe hilo. Allah akamalizia kusema waman yushrik billah, na yule atakayemshirikisha Allah ajue faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotevu wa mbali ambao si rahisi kurudi kwenye haki. Isikilize vizuri, mwenye kumshirikisha Allah amekwisha potea upotevu wa mbali ambao si rahisi kurudi kwenye haki. Kwa hiyo mtu kushirikisha, si unaona kama kuna hatari? Ni hatari sana kuendelea na ushirikina, unaweza ukachelewa hata kutubu. Lakini mtu akitubu anasamehewa. Tuko pamoja? Sikiliza nyingine katika Surat An-Nisa aya 125. Waman ahsanu dinan, ni nani atakayekuwa ana mwendo mzuri sana wa maisha, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye ameusalimisha mwelekeo wake kwa Allah. Nani mwenye mwendo mzuri katika maisha yake wa maisha kumshinda aliyesalimisha mwelekeo wake kwa Allah? Yaani mtu mmoja anasema mimi kile unachokitaka Allah ndio hicho hicho nilichoelekea. Ya Rabbi, usichokitaka mimi. Mwingine hayuko hivyo. Allah anasema huyu aliyesalimisha mwelekeo wake kwa Allah, huyu mwendo wake wa maisha ni mzuri sana. Wa huwa muhsinun, naye mtu huyo akawa ni mwema kwa viumbe wa Allah. Kwanza muhsin anamwabudu Allah kaannahu yarahu, sawa sawa, anamwabudu Allah kama anamuona, manake kaelekeza mwelekeo wake wote. Halafu muhsin ila ibadillah, mwema kwa viumbe wa Allah. Huyu mwendo wake wa maisha ni mzuri sana. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, akafuata mwendo wa Nabii Ibrahim ulioelekea kwa Allah tu, hakuna ushirikina. Mtu huyu mwendo wake wa maisha ni mzuri kushinda watu wengine. Hiyo aya imezungumza kitu cha kikanuni kabisa. Wewe unataka mwendo wako wa maisha uwe mzuri? Ndiyo, elekeza mwelekeo wako kwa Allah, utawashinda watu wengine. Lakini kama vitu vyako unatengeneza mwenyewe, mwelekeo wako wa maisha sio mzuri, maisha yako hayatakuwa mazuri. Mungu anasema man ahsanu dinan, dini utaratibu wa maisha, sawa? Kama mwelekeo wako sio kuchukua kutoka kwa Allah, mengine unatengeneza mwenyewe, una kitu. Sikiliza nyingine, Surat Luqman inatia msisitizo kwenye hiyo hiyo. Waman yuslim wajhahu ila Allah, yule aliyeusalimisha mwelekeo wake kwa Allah, anachokitaka yeye ni kile anachokitaka Allah, sawa sawa. Wa huwa muhsinun, naye akawa ni mwema kwa viumbe wa Allah. Kwa kufanya hivi, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyu ameshika mashiko yaliyo imara kweli kweli. Yani aliyeusalimisha mwelekeo wake kwa Allah, anapokea kutoka kwa Allah tu, halafu anaishi na viumbe wa Allah vizuri, atapanda cheo tu huyu. Sasa kwa sababu ameshika mashiko yaliyo imara, hayatomwachia. Halafu akamalizia aya, wa ila Allahi aqibatul umur, mjue ya kwamba mwisho wa mambo kwa Allah. Hiyo ndio fainali uzeeni hiyo, mwisho wa mambo kwa Allah, kila kitu huko. Ushamaliza kila kitu, unakwenda kwa Allah. Sasa umekwendaje? Ulikwenda mambo ya kutengeneza mwenyewe au ulikuwa umeelekeza mambo yako, uso wako, mwelekeo wako kwa Allah? Tuko vizuri? Manake umeuelekeza kwa Allah, ujue tayari matokeo ni haya. Hukuelekeza kwa Allah, una matokeo yake mengine, kwa sababu mwisho wa mambo yote ni kwa Allah.
Tumalize aya mbili zilizobaki au ni tatu, zitatufungia somo letu vizuri sana. Anasema Allah katika Suratu Nahli aya ya 97, man amila salihan, mwenye kufanya wema, atakayefanya mambo mema, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye akawa ni muumini, anafanya mema huku akiwa ni muumini. Sikiliza matokeo, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha yaliyo mazuri, tutamfanya aishi maisha mazuri. Falanuhyiyannahu, tutamfanya aishi hayatan tayyiba, maisha yaliyo mazuri, kwa sababu ya kufanya mema naye akiwa ni muumini. Tutaendelea mbele, kwanza tufafanue hapo. Anaweza akatokea mtu kidogo akauliza swali la kifedhuli, mbona kuna watu hakuna sifa hizo za imani na maisha ni mazuri? Wewe umeona wapi? Watu wamejaa tele na mapesa mengi tu. Ala, unazungumza maisha mazuri au unazungumza pesa? Tutamfanya aishi maisha mazuri, hakusema tutampa pesa nyingi. Pameeleweka hapo bwana? Kwani hakuna rekodi zilizopo duniani watu wamejipiga bastola walio wengi na ni matajiri? Hakuna rekodi hizo. Wamejipigaje bastola za kichwa nao wana hela? Ni kwamba walikuwa hawaishi maisha mazuri, ndivyo sivyo? Maisha mazuri hayatopimwa kwa kumiliki vitu vingi bwana. Maisha mazuri ni pale mtu atakapompa utulivu wa moyo wake, akamruzuku kukinai. Kuna watu wana mamilioni ya hela lakini hawaja kinai, wako tayari kuua watu wengine kwa kupata zingine za watu. Kwa hiyo hana maisha mazuri. Kipimo sio hicho. Allah hakosei. Atakayefanya wema tena akawa ni muumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri yameambatanishwa na kuwa muumini na kufanya wema, sawa na akhera huko, wala najziyannahum, na tutakuja walipa huko akhera, ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Umeona kama kuna malipo mawili eh? Hayatan tayyiba na malipo mengine ya kudumu akhera. Tuko vizuri? Sasa hii ni kanuni, na mara nyingi tunaiacha kanuni hii, halafu tunalalamika. Imani zetu tumeziingiza kwenye kipimo, matendo yetu tumeyatia kwenye kipimo. Tukifanya hivyo ndio tutafute matokeo. Nyingine, kanuni nyingine ya pili hiyo sasa. Ile ilikuwa ni ya kufanya na kulipwa vizuri eh? Sikiliza nyingine sasa, Sura Taha aya 124, waman a'rada an dhikri, na mwenye kuacha akaipa mgongo, akayapa mgongo mawaidha yangu, kumbukumbu yangu, mafundisho yangu, akayapa mgongo, manake hayataki, hayafuati, si ndio eh? Kanuni inatoa matokeo. Kwa kufanya hivyo, fa inna lahu maishatan dhanka, kwa hakika ajue ni ya kwake maisha ya dhiki. Kwa kuyapa mgongo mawaidha yangu, mwongozo wangu, ajue maisha ni ya dhiki. Sio atanyimwa pesa, anaweza kupewa pesa nyingi, lakini maisha ya dhiki. Ndio alichokisema Allah. Duniani maisha ni ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Na tutamfufua siku ya Kiyama kipofu. Tuachane na huko kwa mazungumzo ya mbele huko, atakaolalamika kwa nini amefufuliwa kipofu. Tunataka hii kanuni hapa. Sawa? Ameupa mgongo mwongozo, maisha kwanza duniani ya dhiki. Na ndio inayolalamisha watu hiyo. Mbona mambo yangu ovyo ovyo? Umeacha mwongozo. Ndio unaoleta matunda haya mabaya. Isikilize nyingine ya hiyo hiyo Az-Zukhruf aya 36. Waman ya'shu an dhikri rahman, atakayejitia upofu kumbukumbu ya Allah mwingi wa huruma, mawaidha yake Allah mwingi wa huruma, mafundisho yake ameacha, akajitia upofu hayaoni. Nuqayyid lahu shaytana, tutampambanisha yeye na shetani, tunamkabidhi shetani wa kwako. Fahuwa lahu qarin, shetani huyo anakuwa ndo mwenza wake, anatembea naye, anampa mwongozo yeye. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na kwa hakika mashetani wakishakabidhiwa watu hivyo wanawazuilia njia sawa sawa. Moja hilo, amemzuilia njia sawa sawa, alafu anampambia kwenye kichwa chake, wayahsabuna annahum muhtadun, na wanadhania wale kwa kupambiwa kwao kwamba ndio wamepatia. Njia imezibwa huku wamepambiwa kwamba wako sahihi. Mnaweza mkabishana mpaka kesho, kwa sababu amepambiwa aone sawa sawa. Tuko vizuri? Kuacha mwongozo ndiko kulikomfanya Allah amkabidhi shetani kwake. Kuufumbia macho mwongozo ndiko kulikomfanya amkabidhi shetani. Kuupa mgongo mwongozo hajali, maisha yametokea dhiki. Sasa dawa ni nini ya Rabbi? Tufanyeje kama mambo ndo haya? Kanuni ipo, kanuni ya Qur'ani ipo, kanuni ya maisha katika Qur'an. Suratul Ra'd aya ya 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadilishi mabayabaya yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi yao kutaka mazuri. Maana nyingine, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi neema za watu zilizoko kuwanyang'anya akawapa ubaya, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe wao kuacha kushukuru neema, ndio wanapewa ubaya. Walikuwa na neema, Allah hawanyang'anyi zile neema mpaka walipoacha kushukuru kuzifanyia kazi vizuri, Allah huwanyang'anya. Na akiwanyang'anya, la yughayyiru ma biqaumi, hawabadilishi yale walionayo kuwarudishia tena neema, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao, watubu ili warudi kwa Allah tena, atawabadilishia. Kanuni inafanya kazi haifanyi? Wazi nyeupe. Namalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura At-Talaq aya ya 3, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah akafuata amri ipasavyo akaacha makatazo ipasavyo, Allah siku zote yaj'al lahu makhraja, anamtengenezea mapito, matokeo. Amekwama, anamwonyesha njia kwa sababu ameamua kumtii. Atampa mapito ya kupita kwa uchamungu wake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna ambayo hata hakufikiria. Mtu anasema elimu imeshuka hapo bwana, napeleka watoto wangu wote Ulaya wakasoma. Wakae miaka mingapi kule? Yoyote atakapokuwa. Wewe uko hapa, mimi niko huko. Watoto lakini hao. Hiyo uko nao nyumbani siku zote na nanga zinapaa. Umewapeleka Ulaya kwenye culture nyingine na mambo mengine, wewe uko huko. Na simu wanazo na laptop wanazo na pesa unawapelekea. Unataka nini wewe? Hao wapandishe elimu yao.
Sawa, watakuja na elimu imepanda. Wakija elimu imepanda, jasho la kutoka, wanakupiga nayo ya kichwa. Na hata ukifa hawaswalii, wako nje. Sina maana watu wasisomeshwe. Wasomeshwe. Lakini angalia umche Mungu katika ile hatua unaoendea ili upate matokeo. Kanuni zinazaa, zina matunda yake, si ndio? Kanuni ya talaka itazaa matunda haya. Umechukua talaka ovyo ovyo, unamwambia mke nakupa talaka 10 nyingine kampe na babako. Na nani na nani? Babako pia nikampe talaka. Jeuri gani? Mwingine sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Ndivyo ulivyofundishwa. Faimsakum bima'rufin au tasrihum biihsani, ndio hiyo uliyokubali. Kwa hiyo hizi kanuni hizi zilizotufundisha Qur'ani kuishi nazo, imetufundisha namna ya maisha kwa kanuni. Tunazipuuza. Tukizipuuza tunaishi ovyo ovyo kama vile hatuna dini. Kila kitu kilikuwa kigeni tu, maswali mengi tu, midahalo mingi tu, lakini vitu vipo. Ukimuuliza mtu maswali mawili matatu tu umekwisha mkamata. Bwana maisha bwana, anaona mimi sina utulivu nyumbani mimi si. Ukimuuliza unaswali kwa wakati? Kusema kweli hata kuswali kwa wakati pia uswali. Qur'ani unaisoma nyumbani kwako? Mara moja moja. Kuna Suratul Baqara ina tabia ya kufukuza mashetani nyumbani. Umewahi kuisoma mara ngapi nyumbani kwako? Je, mke wako anasoma au mume wako naye anasoma? Kusema kweli, mpenzi wa Mungu, msema kweli, mpenzi wa Mungu gani wewe usomi? Si useme tusisomi bwana. Na tuzingua tu bwana. Sasa matokeo ndio hayo, tunayumba. Hebu jamani, turudisheni tena hii, tusalimishe mwelekeo wetu kwa Allah, turudishe. Na Mungu habadilishi mtu mpaka tuamue kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo nimependa kidogo kuzindua tu akili kwamba Allah ametuwekea kanuni za maisha kabisa katika Qur'an, zinatoa matokeo kabisa, lakini tumezipuuza. Tunaisoma Qur'ani ile ya kupatia thawabu tu. Qur'ani ya kupatia thawabu mnaijua au haijulikani? Nimesoma juzuu 30 bwana. Ulisomaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndio hivi. Upate thawabu kwa sababu umesoma nyingi. Bwana, acheni fujo bwana. Utapeli hata kwa Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.